Friday na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine siku ya leo William Samoei Ruto anatarajiwa kufika kule Mlima Kenya katika mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho. Tunapozungumza hivi watazamaji wangu, tayari shughuli za kumpumzisha zimeanza kule Limuru, KIAMBU County, kwenye eneo la Tigoni. Huko ndio atakuwa anapumzishwa, bali sio kule Nyandarua County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Tigoni, Limuru, KIAMBU County, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Limuru, huku aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho akitarajiwa kupumzishwa masaa yote kuanzia sasa hivi. William Samoei Ruto na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wakiwemo wabunge, mawaziri wanatarajiwa kufika kwenye hii hafla ya mazishi. Pia vile vile watazamaji wangu, viongozi kutoka kwenye upande wa the United Opposition wakiongozwa na Rigathi GACHAGUA ni baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa kufika kwenye hii hafla ya mazishi. Lakini swali kubwa ni je, leo mambo yatakuwa tofauti kinyume na vile ambavyo yalifanyika siku mbili zilizopita? Kwa sababu juzi tuliweza kushuhudia mambo tofauti, mambo ya aibu ambayo yalimkumba William Samoei Ruto, vile ambavyo viongozi wa the United Opposition walizungumza bila kuogopa, walizungumza maneno ya aibu mbele yake, mpaka wengine walisimama na kusema ya kwamba hawamuogopi. Yaani William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, alikumbana na kipindi kigumu kule Ol Kalou, Nyandarua County. Hata wakati alikuwa anazungumza, unapata ya kwamba wananchi walikuwa wanatoka kwenye lile jukwaa, wao wameanza kwenda nyumbani. Wakati hata William Samoei Ruto alitoka kwenye mazishi ama kwenye hiyo hafla ya mazishi ya mbunge wa Ol Kalou, wananchi pale nje hawakuwa na zile mbwembwe na shangwe za kumpokelea William Samoei Ruto. Wengine walikuwa wanaimba one term, walikuwa wanaimba Ruto must go. Kwa kweli watazamaji wangu, kule Nyandarua County, Mlima Kenya inazidi kuwa ngome ya one term. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, hatujui hali itakuwa namna gani. Kwanza kabisa hatujui kama Rigathi GACHAGUA atakubalika kufika kwenye hii hafla ya mazishi, kwa sababu wabunge hapo jana walisema ya kwamba hii ni shughuli ambayo inastahili kuendeshwa na heshima, na kwa hivyo viongozi kama Rigathi GACHAGUA wanastahili kutoalikwa kwenye hii hafla ya mazishi baada ya vile ambavyo Rigathi GACHAGUA na wenzake walivyoleta hali ya vuta ni kuvute kwenye ile mass requiem ya hivi majuzi kule Ol Kalou. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wabunge wakizungumzia kuhusiana na haya mazishi ya siku ya leo. Je, Rigathi GACHAGUA watampokelea na ilikuwa vipi ile siku ambapo walikuwa kule Ol Kalou? Kweli walifurahishwa na vile ambavyo kanisa liliendesha hilo zoezi kwa kumwalika huyu Rigathi GACHAGUA na wenzake? Je, leo kanisa litaendesha vile ambavyo serikali inataka ama vile ambavyo the United Opposition wanataka mazishi yafanyike kule Mlima Kenya? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The bereaved. And Mr. Speaker, I think this is a time we need to draw back to the drawing board as members of parliament, guided by you and led by you, Mr. Speaker. You know, in our Kamukunji, we contribute funds. Some of us, we contribute from our payslips. Others, we contribute in our welfare corners as members of parliament to support the families of the bereaved. And Mr. Speaker, we struggle very much through you to create even a select committee to organize funerals for our colleagues. Mr. Speaker, all the money we contribute to give our colleagues an honorable send-off is being watered down by politics, Mr. Speaker. And I think time has come for us to go back to our Kamukunji, Mr. Speaker, under your guidance, and deliberate on how we are going to go forward. Not that we are expecting that more members are going to die, but Mr. Speaker, I think we need to go back to the drawing board. It's not fair for me to contribute 100,000 shillings, money that is supposed to be helping the funeral, the family to organize an honorable send-off, and then in that funeral, Mr. Speaker, you, the Speaker, who is the chairperson of the committee that organized that wonderful ceremony, is dressed down politically the way we saw yesterday. So, Mr. Speaker, I suggest if a clergy or a bishop passes on, the church takes control of the funeral. The church dictates who is going to speak And who is not going to speak. Mr. Speaker, our sergeant at arms yesterday, they were not given the power of parliament to help us even maneuver because the funeral was taken over by goons. There were people who were all over in the parking lots, harassing members, harassing our drivers, harassing our PAs. So, Mr. Speaker, I want to throw this challenge to your desk as our chair of the select committees in these funerals, so that you can guide us on how forward we are going to. I'm not comfortable as a member of parliament to contribute more money to help bereaved families of our colleagues, and then during the funeral, even the family is not comfortable. Yesterday, I saw the lady, the Honorable Mrs. Kiaraho and her family. I saw her facial expressions, sending signals that things are not going right. Why would we contribute to a funeral service that is being used as a platform to demean you as a Speaker of the National Assembly, to demean a majority leader like Kimani Ichung'wah and many others? Yet, we have other platforms, political platforms, where we can do this. So with your support, Mr. Speaker, and with your permission, I request for a Kamukunji where we shall go and discuss how we are going to manage such functions going forward. Thank you, Mr. Speaker.
Oundo, the last.
Thank you, Honorable Speaker. The House of Parliament is one of the arms of this in the Constitution of Kenya that requires respect.
Na mtazamaji, kwa kweli wabunge sasa hivi wanasukuma ili haya mazishi na mazishi mengine ya viongozi ambayo yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya yaweze kufanyika kiserikali, bali sio kufanyika kinyumbani kama vile ambavyo baadhi ya viongozi wa the United Opposition walisema kwamba ni lazima waalikwe kwenye mazishi ya the late David Kiaraho. Siku ya leo watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka kule ground kule Limuru Tigoni. Hatujui mambo yatakuwa namna gani wakati William Samoei Ruto atafika, Rigathi GACHAGUA atafika. Je, pia leo itakuwa nipe nikupe, huyu anasema hili na ule mwingine anasema hili. Ile kipindi kingine tuliona ya kwamba former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuweza kufika. Sasa haya mazishi yamefika kwenye kaunti yake na kwa njia moja ama nyingine huenda akajitokeza siku ya leo. Acha tukuwe na matumaini ya kwamba atafika ili kumpatia heshima zake za mwisho aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani, na kama uko pale ground sasa hivi sijui hali iko vipi? Viongozi je, wameanza kuwasili? Rigathi GACHAGUA na wenzake watapata nafasi ya kufika huko? Kwa sababu pale ground naona sasa hivi hali ya usalama inazidi kuimarishwa. Kuna maofisa wengi wa polisi na hatujui kama wako hapa kumwekea roadblock Rigathi GACHAGUA pamoja na wenzake wasifike kwenye yale mazishi. Acha tuone vile hali itakuwa, watazamaji wangu, na msiende mbali kwa sababu nitakuwa nazidi kukuletea hizi habari kwa kiundani kutoka kule Tigoni, Limuru, KIAMBU County kuhusiana na vile ambavyo hii shughuli ya kumpumzisha aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho itakuwa inaendeshwa mbele ya William Samoei Ruto na pengine former Deputy President Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.